Mimi nakupenda sana wewe. Na hivi unavyoniona, sijawahi kutongoza hata siku moja. Hivi penyewe naona babangu ndo kanilazimisha. Bila kukuona ananiambia yule mtoto anakufaa yule.
Mimi sikuamini. Unanipenda kweli?
Kweli nakupenda.
Kweli?
Kweli mimi sijawahi kupenda yani kabisa, yani kuja na mwanamke kupenda. Ah.
Aya, mimi nimekubali.
Utanipenda siku zote.
Nakupenda siku maisha yangu, siku zote.
Kweli?
Kweli mimi nakupenda.
Nitafurahi wewe, nitaona kama bahati yani.
Bwana maneno yako.
Kweli.
Mimi nakupenda kweli.
Kweli kabisa. Unajua nini? Sasa tunafanyaje?
Tunafanyaje tena? Kuhusu nini?
Unajua mimi nakupenda kweli.
Wacha masiala nyinyi ndo mnavyosema hivyo hivyo. Sio unanipenda kumbe tupo watu kibao, mimi mwenzako kushare sipendi.
Unajua mimi sijawahi kutongoza mwanamke mwingine yote zaidi yako.
Acha utani. Mnakuwa na swaga nyinyi, mna maneno. Najua.
Labda kwa wanaume wengine lakini sio mimi. Mimi mwenyewe hata kutongoza pia yani sijawahi kutongoza mwanamke yoyote. Yaani babangu tu kanishawishi.
Acha masiala bwana, msauzi wewe. Sio unadanganya danganya hapa. Yaani shoga yangu nakwambia jana sio poa. Maana mimi naenda kufanya kingwili hilo.
Hey.
Usisikie. Nimefika kule, si nilikwambia jana nimepata sponsor.
Kaweje?
Nilipopata sponsor shoga yangu, kama unavyojua mambo yangu ya kitu baridi kitu moto.
Wewe tena.
Tukaenda pale like pub, kile kipabu cha pale kona pale. Basi nakwambia dada, tumefika pale. Nimekaa na ule mshikaji, nisijue kama kuna mtu anatoka naye muhudumu.
We, mama we,
Fanya kaa unaniona shoga yangu, niliwarukia mabeki. Ha! Si unanijua mambo yangu, niliwarukia mabeki. Wenyewe wakajua huyu nani, kila mtu.
Shoga yangu umezidi ubondia kitu kidogo tu.
Sio ubondia. Dada, nimefika pale nina raha zangu. Bwana yake akanifuata mwenyewe. Sijamuita, sikumtongoza mie. Haya, yeye anachofanyaje pale? Eti zile bia ninazonunuliwa mimi anataka chukua arudishia kaunta. Inahusu?
Shoga yangu subiri. Yote 9 10 kupenda mchapo wao. Shoga yangu nimepata mchumba. Mkaka ni handsome, ni mzuri.
Acha masiala bwana.
Sijapata mfano. Shoga yangu kaniahidi vitu vingi. Hapa nilipo nataka kunipa katika nyumba yake ambayo anatengeneza mwenyewe.
Wewe.
Shoga, pia kwanza macho mara mbili mbili. Hey.
Dada, hilo bahati na usiliachie.
Yaani kaniambiaje? Uko peke yako katika dunia hii. Nikamwambia usiniambie, kwa sababu mwanaume, yaani mwanaume mmoja sana mwenye bahati ambayo anaweza kumpata kama yule. Nilifurahi. Nilimkumbatia shoga yangu, japokuwa ndo mwanaume ambaye nimemwona wa kwanza, lakini nilimkumbatia. Nilitoa hadi aibu shoga yangu.
Dada, 9 90 nahisi wewe ukiachana na hiyo topic ya kwanza nilokuhadisia. Dada, nimepata sponsor huyo. Shemeji yako wenyewe ule pale.
Shoga yangu, mbona wewe ndo shemeji yako?
Nifananisha, mimi sio msauzi, sisi tupo wawili mapacha. Alafu mimi nilijua tu yani.
Wewe Msauzi.
Halo. Eh, nakuja, subiri hapo hapo. Eh, ndo nakaribia hivyo.
Yeye bwana, inawezekana Sasa kwa wale mapacha mbona wanafanana vile?
Na mwendo wake twende tuone.
Ndio.